Ya Harambee Starlets kusikia kulikoni.
Naam, Harambee Starlets wameandikisha ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya India, na sasa hivi najiunga na mojawapo wa wachezaji aweze kunieleza unasikiaje baada ya mechi ngumu kama hii. Mashabiki wamejitokeza, tumeandikisha ushindi na sasa tumefuzu fainali. Wahisiaje?
Kwanza kwa majina naitwa Valerie Nekesa. Namshukuru Mungu kwa hii siku ya leo. Ametuwezesha tumeweza kucheza hiyo mechi na tumeweza kupata magoli mawili. Hapo namshukuru sana na tutaendelea ku work hard tunapoingia hapo finali tukikutana na Australia tunaenda ku give our best. Yeah.
Naam, asante sana mwenzangu, ni Wirathi ndio mmoja wapo wachezaji anasikia namna ambavyo hali hivyo, na sasa hivi pia ningejiunga na kocha, sasa nijiunge na kocha wako Beldine Odemba aweze kunieleza zaidi. Asante sana.
Karibu.
Mechi nzuri, tupatane Jumatano. Asante Kocha Beldine, asante. Umeshinda mbele ya mashabiki, najua pressure ilikuwa juu, lakini umetamba. Unasikiaje?
Tunasikia vizuri tumeshinda, lakini kila wakati ushindi huanga beginning of the next work to do ama the next challenge.
Beldine, umeshinda mbele ya mafans, wamejitokeza for you. Unajua wewe ni mtu wetu number one, unasikiaje?
Nasikia vizuri that mafans wameweza kujitokeza. Game next itakuwa Wednesday na hope tu wata make time kwa sababu itakuwa jioni. Wakiweza kuja tutashukuru sana tena, wakuje wa support wasichana ni kitu mzuri sana kwetu.
Finali iko Jumatano dhidi ya Australia, unaje?
Kila mechi tunaichukua na time yake, tuna face kila opponent vile anakuja na tunafanya analysis, tutaona vile tutaicheza, lakini tuko nyumbani, tarajieni mchezo mzuri.
Asante sana kocha. Sasa hivi pia najiunga na waziri wa michezo Salim Mvurya ambaye amekuja hapa katika uwanja wa Nyayo kushabikia timu ya taifa ya Harambee Starlets ambao wametamba hapa katika uwanja wa Nyayo ushindi wa mabao 2-0, na sasa hivi watakuwa wanamenyana ana kwa ana na timu ya Australia. Asante sana rais kwa kujiunga nami. Umekuja hapa kushabikia Harambee Starlets, wametamba ushindi wa mabao 2-0. Maoni yako ni yepi?
Kwanza nataka kupongeza Harambee Starlets, wamecheza mchezo mzuri and we are very happy. Tumefurahi sana kwa sababu mchezo wao pia vile walivyoshinda, si kwamba ilikuwa bahati. Walifanya vizuri, wako na utaalamu mzuri, talanta nzuri, kwa hivyo tumefurahi sana na tuna hakika kwamba siku ya Jumatano Kenya bado itaweza kushinda.
Rais,
Na niseme pia kwamba saa hizi hii ni Kenya mpya. Saa hii saa 2 na tuko kwa kiwanja na unaona mambo iko sawa hivi. Kwa hivyo hii Kenya imebadilika na hii FIFA friendly ndio ya kwanza. Kwa hivyo inaonekana sasa Kenya mambo yake ya football, mambo yake ya michezo sasa yameingia katika mkondo mpya, yameingia katika mwamko mpya, na kama serikali, kama wizara, tutaendelea kuhakikisha kwamba tumeunga mkono vijana wetu, wasichana, wavulana, ili talanta zao ziweze kuendelea kung'ara. Na pia tuko hapa na waziri wa defense ambaye pia tunashirikiana katika kuboresha miundo msingi ya michezo, na tungependa kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto kwa uwekezaji sana katika mambo ya talanta, mambo ya michezo, na ndio maana leo tumejionea hapa live and direct Kenya ikishinda 2-0, na Wednesday tunawaombea ushindi na tunajua tutashinda. Asante.
Asante sana rais, asante sana waziri, nashukuru sana. Haya, naam, asante. Ndivyo hali rais, waziri Salim Mvurya ameweza kuzungumza namna ambavyo anahisi baada ya Harambee Starlets kutamba katika uwanja wa Nyayo. Mashabiki wamejitokeza kwa wengi, imekuwa mechi ya kusisimua. Na kumbuka Jumatano hapa hapa katika uwanja wa Nyayo kitaeleweka. Niwe radhi, lakini sasa acha nikuregeshe moja kwa moja kwa mwenzangu Liz Mutuku.
Kazi safi.